Mtazamaji wa Jamvi Online TV, habari gani? Au unaweza kusema uhabari gani, lakini naamini utakuwa mzima wa afya. Naweza kusema hongera kwa kumaliza uchaguzi mkuu salama salmini, ila kikubwa ni kwamba moja kati ya matamko yaliyotolewa na baadhi ya vyama kwamba leo tarehe 2 baadhi ya maeneo kutakuwa kuna maandamano ya amani ambayo yatafanywa kuelekea kwenye tume ya uchaguzi, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ambayo wao waliyaelekeza. Ila kikubwa ni kwamba tumekuja kwenye moja kati ya eneo ambalo limekuwa limetajwa kwamba kutakuwa na maandamano siku hii ya leo ya amani maeneo haya. Eneo hili ni Buguruni, hapa ni Buguruni Sheri maarufu au Buguruni Shule, lakini shule ni hapa tumekuta pako shwari kabisa, na tunazungumza na wananchi nini ambacho wamekishuhudia pengine leo au kwa nini eneo hili lilitajwa kuwa moja kati ya maeneo ambayo yatafanyiwa maandamano yataanzia hapa. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, niko na Santro. Kwa hivyo nasema kabisa tuwe pamoja ili tuweze kujua mambo mengi ambayo yataendelea mitaa hii hapa. Nazungumza na baadhi ya wananchi. Je, kwa nini? Imekuwaje? Vipi? Tutayasikia mengi. Karibu sana hapa. Mambo vipi?
Kwa vipi hali?
Safi, unaitwa
Naitwa Joseph Venus.
Joseph Venance.
Yes.
Bwana, wewe ni mfanyabiashara wa eneo hili siku nyingi?
Sana. Ndio.
Na pengine kulikuwa kuna taarifa kwamba maandamano ya amani yataanzia hapa Buguruni Sheli. Wewe kitu kama hiki kwanza ulikipokeaje? Na pili, kitu kama hicho leo umeshuhudia?
Hapana. Japokuwa nimeona tu mapolisi walikuwa ni wengi kila kona, lakini toka nilipofika hapa kuhusu swala hilo sijaona kama kuna lolote ile kuhusu swala la maandamano. Sijaona kabisa.
Unafikiri kwa uchaguzi ambao tumefanya kama Watanzania, je, tunastahili kufanya mambo kama hayo au ni haki yao kufanya au kuna kitu kingine ambacho unaweza ukashauri zaidi ya hicho?
Naona sio haki. Kwa sababu ukiangalia kwanza uchaguzi ulienda vizuri. Sasa maandamano yatoke wapi wakati uchaguzi kwanza watu walienda wakapiga kura vizuri bila migogoro yote ile. Kwa mimi naona ni sawa tu. Haina haja kuwa na maandamano yote yale.
Wakausha tu.
Sawa tu, mimi sioni chochote kile cha kusema kwamba mtu anaweza kufanya maandamano ya nini.
Wewe ungekuja kwako akashawishi bwana, kama vipi tufanye maandamano hapa hata kura hazikwenda sawa, ingekuwaje kwako?
Kwa mimi sipo tayari kwa sababu kwanza kwenye hivyo vyama sipo. Kwa sababu mimi kuanzia mbunge, diwani, rais wote ni wapa ambao mimi natarajia ambao ndio wametoka.
Okay. Wewe kwenye maandamano unasema hapana, hiyo haiwezekani.
Mimi haiwezekani kwangu.
Haina noma. Ngoja tupige story na bro. Bro, mambo vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Unaitwa
Naitwa Hashim Shaibu.
Hashim Shaibu.
Naam.
Tarehe 28 mwezi huu nafikiri ulitimiza haki yako kikatiba.
Kabisa kabisa.
Ulipiga kura.
Kabisa kaka kabisa.
Bwana Shaibu, leo kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna maandamano hapa yangetokea ya amani, lakini jinsi ilivyokuwa inadaiwa. Wewe kama wewe ulipokeaje taarifa hiyo? Kwa nini ianzie hapa? Na wewe kama kijana wa hapa ulichukuliaje?
Mimi taarifa nilizisikia, maana nilipofika hapa nikakuta washikaji, nilisikia taarifa, lakini baada ya kuzipata sikuona chochote. Ila tu niliona barabarani kwamba askari wanapita, wanakaa kwenye vituo vya barabarani kwenye mataa. Kwa hiyo hakujatokea chochote mpaka sasa hivi. Nilikuwa tu naona tu hivyo.
Nadhani kwa namna ambavyo utaratibu tunaenda na jinsi nchi ilivyo na mambo yake yote, tunastahili kuingia kwenye mambo kama hayo.
Kwa kweli kwangu mimi sio stahili. Sioni kwamba ni sahihi kuingia kwenye maandamano. Kwa sababu sioni sababu, kwa sababu kwamba uchaguzi umepita kwa amani na sijajua ni kwa sababu gani watu wanataka kugombana, yani kuingia kwenye maandamano. Kwa hiyo ni hivyo baba.
Tufanye wewe sasa hivi tunakukabidhi rungu, wewe ndo mshauri mkuu wa vyama vya siasa, ungeshauri nini hasa?
Mimi ningeshauri kwamba kwa Watanzania kwamba wasichochee maandamano kwa sababu vita sio nzuri, na sote tunajua tukisema tuanzishe vita hapa watu wengi tutaanza kukimbiana, mwisho wa siku kutakuwa na machafuko yasiokuwa na faida yoyote.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwa Watanzania wenzangu wote tuachane na masuala ya maandamano, uchaguzi umepita salama, tuishi kwa amani tu. Hashim Shaibu.
Bwana bro anakula hapa lakini sio mbaya. Kwani kula si baada tu nayo tunazungumza naye.
Kula ni ibada mwanangu.
Msosi kama huu bei gani hapa?
Amzo kama mwanangu ni bukujero tu mwanangu.
Kujelo. Kwa hapo ndizi safi nini muona?
Bukujero tu. Ndizi safi mwanangu, si unajua mwanangu bukujero yani. Kama kawaida mwanangu tunasogeza siku yani.
Bwana, najua tarehe 28 mwezi wa 10 ulitimiza haki yako kikatiba kweli?
Ni kweli.
Na Pengine ulivyovifanya ndivyo vilivyotokea.
Ndio ilivyotokea, ndio hivyo hivyo kama ilivyopangwa na Mungu ndio ilivyotokea. Kwa sababu kitu kama kile hata kinapopangwa na Mungu huwezi kukibagua. Kwa sababu tayari Mungu kufanya nini? Kashapanga. Kama unavyoona ajali, kifo kinapotokezea huwezi kujua mbele yako kinakutokezea kitu gani. Kwa hiyo unajikuta ghafla kitu kinakutokezea ama mauti, ajali, nini. Kwa hiyo ndio kama uchaguzi kama ulivyopita.
Lakini Buguruni Sheli hapa leo tarehe 2 kuliambiwa kwamba kuna lazima kungekuwa, yani kungekuwa kuna maandamano ya amani hapa. Wewe hilo lilipouliza.
Hilo mimi nilisikia sikia ni propaganda za watu za maneno, wameleta na kuzusha, hata kwenye magazeti hatujasikia. Unaelewa, hata kwenye taarifa habari vile hatujasikia. Lakini propaganda hata viongozi wenyewe hawajasema.
Kweli?
Sababu hata viongozi mimi sijawasikia kusema. Nimesikia ni propaganda za maneno za watu. Maneno yao tu ya kutunga ndio imesambaa sambaa ndio imefikia hivi.
Ikitokea.
Ikitokea kwa sababu kweli sisi wengine hatuwezi kuandamana kwa sababu hatuwezi kutaisha maisha yetu sisi, unafahamu? Kama hivi unavyoona hapa mimi nakula chakula cha bobo cha Bukujelo, si ndio? Ili mimi nitafuta hela nikale na wanangu. Wao viongozi wamekaa nyumbani wanakula bata na kuna familia zao. Ya nini nimeenda kwenda kujitosa uwanjani?
Kwa hiyo toka asubuhi leo hujashuhudia kwa lolote?
Mimi hapa mpaka asubuhi kusema kweli mimi sijashuhudia kwa lolote. Nimesikia tu propaganda nini sema na hawa wananchi wetu nini wetu wanaopita pita maskari kutuleta sisi amani, wanapita tu kiusalama tu.
Tufanye wananchi wanaokuangalia sasa hivi unawaambia nini kuhusiana na kutunza amani Tanzania?
Hapo zamani kwa sababu ndo zishatokezea. Kwa hiyo ndo tuende nazo hizo hizo zilizotokea. Kwa haina jinsi. Unaelewa bosi wangu? Haina jinsi, tuende nazo hivyo hivyo.
Kwa hiyo tutulie.
Tutulie.
Endelee kuilinda.
Tuendelee kuendelea mali yetu hivi hivi.
Endelee kula msosi wa Bukujelo fresh.
Kama kawaida masherehe endelee na miakani iende hivyo hivyo isonge tu yani.
Nyama kama za kwenda.
Nyama kama za kwenda mwanangu yani.
Hizi nyama ya Vingunguti hapo sio mbaya.
Mwanangu hatuwezi kujua nyama zimetoka wapi. Sasa tunaletewa tu mwanangu hapa yani.
Wangu nizungumze na bro hapa. Bro, mambo vipi?
Hapo vipi habari?
Unaitwa?
Naitwa Hasani.
Hasani. Hasani, wewe ni unafanya shughuli gani hapa?
Mimi shughuli zangu ni kama hivi boda boda hapa.
Boda boda. Moja kati ya watu walitajwa kwamba boda boda watu wote watoke kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano ya amani kupinga labda kuna kasoro za kiuchaguzi na vitu kama hivyo. Ulipata hiyo taarifa nadhani?
Nilipata taarifa.
Wewe kama boda boda eneo hili ambapo maandamano yangeanza ulikuwa unafikiria nini?
Yaani siwezi kufanya upuuzi kama huo kwa sababu mimi najielewa. Na huo kwanza mimi kwanza kusoma ujue hata picha uoni. Wewe rais wenyewe tunamkubali. Rais Magufuli anachofanya kwanza hata kama wewe useme kaiba nini au ufanye maandamano ya nini yani. Yaani kusema ukweli kama mimi maandamano singefanya chochote. Yaani mimi ningekaa na wanangu kwa sababu mimi hela yenyewe kikia cha mbuzi, alafu sasa nifanye maandamano nitegemee nini? Kwa sababu mimi natafuta riziki hapa, nipate riziki niende kula na wanangu nyumbani. Alafu nifanye maandamano nivunjike mguu, wanangu watahudumia nani? Huyu anasema kuhusu maandamano, yeye atanisaidia nini? Ananijua mimi?
Hilo ni jibu linalobaki peke yake.
Hawezi kunijua. Nikivunjika mguu hawezi kunijua hata kama akipata keke. Mimi namkubali rais aliyopita ndio huyo huyo. Kwa sababu mimi nimeenda kupiga kura kumchagua rais namtaka mimi moyoni mwangu. Nimepata matokeo hayo hayo talizika nayo. Siwezi kuforce vitu vingine ambavyo haviwezekani.
Kwa wale viongozi ambao labda pengine wana mlengo kama huu kwamba vijana waingie mtaani wafanye maandamano, wewe una ushauri upi katika hilo?
Mimi nashauri wa vijana wangu waachane na mambo hayo. Hayo mambo ya kizamani. Sasa hivi ni kuangalia maisha. Sasa hivi unaweza kufanya maandamano, ndio kufanya maandamano, ukavunjika miguu. Huyo alikwambia kukushawishi kufanya maandamano atakusaidia nini wewe? Hawezi kusaidia chochote. Matokeo yake atakaa nyumbani familia yake. Yeye kwanza yeye ajitokeze kama yeye. Aanze kutangulia mbele, aongoze maandamano na sisi na mimi nimuone na mimi nifuate msonzani.
Na wewe umuone.
So nitangulie mimi mbele nivunjike miguu, yeye nyumbani kwake anakula bata.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Tu mimi mwenyewe hapa natafuta hela kula nile, nipate msosi nile. Mpaka sasa hivi sijala, alafu naenda kufanya maandamano. Mimi sijui anapasua vidali vipi huko, alafu mimi nifanye maandamano inakuwaje ndugu yangu?
Wahakikishie Watanzania kwamba Buguruni Sheli ni shwari sasa.
Yaani hapo fresh, yani hamna, ndio maana tupo hapa tunapiga story. Sisi yani kilo safi.
Biashara zinaendelea.
Biashara zinaendelea, hamna longolongo yote ndugu yangu.
Bwana
Bwana Hassan Bakari.
Hassan Bakari sio mbaya, tuma salamu kwa watu wawili. Tunapoendelea kwa leo.
Mimi napenda kusoma salamu kwa baba yangu akiwa hapo nani Mbagala, na napenda kusoma salamu kwa ndugu yangu Bazar Elk akiwa Arusha.
Akiwa Arusha. Mbagala na Arusha najua tutakuwa tumesikia vizuri, sio mbaya. Bro vipi?
Kama kawaida.
Uko poa? Unaitwa?
Naitwa Abdalla.
Pengine wewe leo ulipewa yani kuna taarifa ulizisikia kwamba kunaweza kuwa kuna maandamano ya amani mitaa hii, na unadhani kwa nini hayajakuwa?
Ndio. Labda tu serikali imezuia kutokana na uchaguzi uliofanyika.
Wewe unahisi ulikuwa haki sio haki?
Wa haki kwa mimi ninavyoona. Yeah.
Unahisi walioshinda walistahili kushinda?
Wanastahili kushinda, ndio maana wakashinda. Wasingestahili wasingeshinda.
Okay.
Ndio.
Pengine wewe kama mshauri, ili tuendelee kulinda amani yetu tufanyeje? Kama
Tukubaliane tuna matokeo, kwa sababu matokeo ya uchaguzi ni mawili tu, mtu kushinda na kushinda.
Okay.
Kama mtu kashinda, mwacheni aendelee kuongoza nchi. Yeah.
Amani ni gharama. Pengine sisi Watanzania tufanye nini ili tuendelee kuilinda amani yetu?
Wakati miaka 5 iliyopita nayo amani ilikuwepo. Kwa hiyo miaka 5 hii amani itaendelea kuwepo, naamini hilo.
Braza Abdalla.
Abdalla. Ndio.
Tisha Braza Abdalla.
Inakuwa mimi naitwa Abdurrahman.
Unaitwa Abdurrahman. Abdurrahman, tarehe 28 ulipiga kura?
Mimi sijapiga kura.
Kwa nini hujapiga kura?
Mimi sijawahi kupiga kura.
Kwa nini?
Sina imani na watu wote wanaogombea. Sasa nitamchagua nani?
Wanaogombea. Kwa hiyo hakuna hata ulomwamini hata mmoja.
Hamna. Sijawahi kuamini mtu yoyote. Najua ni haki yangu kupiga kura lakini sijawahi kupiga kura.
Tulieleza kuna maneno alikuwa anasema kwamba pengine hapa pangeanzia leo maandamano ya amani. Ulipata taarifa hizi?
Maandamano kuanzia hapa Buguruni?
Ya amani yani maeneo haya kuanzia Buguruni Sheli.
Kuanzia Buguruni? Kuna taarifa hiyo hakuna.
Hakuna taarifa.
Sisi tulisikia kwamba kutakuwa na maandamano kuanzia Jumatatu.
Okay.
Lakini location ya kuanzia maandamano hatujai kuisikia kwamba itakuwa Buguruni au wapi, hatujai kusikia hiyo habari.
Moja kati ya maneno yalitajwa, labda mimi nikupe hiyo. Moja kati ya maneno yaliyotajwa. Je, ataanzia hapa Buguruni Sheli.
Kwamba maandamano yataanzia Buguruni. Hiyo sisi hatujasikia kwamba ataanzia hapa.
Wewe kama kijana ungekuwa tayari kuandamana?
Kuandamana kwa lini?
Yaani kwa mfano ukiambiwa bwana tunaandamana hapa labda tunadai haki yetu na wewe njoo vipi?
Haki ya nini sasa? Haki?
Yoyote watakayokuambia wewe unashawishika?
Haki gani? Sasa wanadai haki labda haki ya mashoga. Sasa mimi shoga nikadai haki.
Labda yoyote chochote kinachowezekana, labda uchaguzi haukuwa huru na haki.
Haki gani yani? Uchaguzi wa kuwa huru na haki, huo wimbo unaimbwa muda mrefu. Sasa kwa mimi katika upeo wangu, kwa hiki kilichotokea kuna uchaguzi mkuu, nimeona kimewagusa sana wao, ndio maana wakataka kutuhamasisha sisi tutoke. Hili swala limekuja kuwa kubwa kwa sababu wakina wao, wakina Mbowe wamekosa ubunge, wakina Zitto, ndio wao wameona limewagusa, wanataka watuhusishe na sisi.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawaasa vipi au nini ambacho unawaambia wapinzani pengine mpaka wakufikia sehemu ya kuandamana?
Cha kuwaambia wapinzani mimi siwezi kuwashauri kwa wakanielewa, siwezi kuwashauri. Lakini tatizo wao wenyewe wanajua. Wanalijua tatizo liko wapi. Umeona? Kama ni tume huru, hii tume huru inapigwaga kelele tu tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Ila miaka 5 kabla ya uchaguzi huwaga hawasemi. Tukiwa tunakaribia tu kwenye kampeni, tunaenda kwenye uchaguzi ndio tunakuja swala la tume.
Kwa hiyo bro, wewe unaweza kusema kwamba huu uchaguzi haukuwa wa huru au baadhi hata matokeo yaliyotokea vipi?
Wanali? Mimi utaalamu huo siwezi kwa sijasomea haya mambo.
Unaweza kusema ni sawa yalistahili au kwamba yani ni sawa au kuna filisika?
Kutokea kwamba Magufuli kashinda au nini? Si watu wamepiga kura. Watu wamepiga kura. Kwa sababu hawezi mtu yote akakuelewa. Hata kwa mfano leo tungesema kwamba hao viongozi wa upinzani wanatuambia kwamba sisi tuandamane, si ndio? Tungeandamana sawa. Unaandamana. Unaulizwa wewe unaandamana nini? Kwa sababu viongozi wako wamekwambia ukaandamane au kwa sababu haijatendeka haki. Unatakiwa uwe na jibu moja. Huwezi kujibu majibu yote kwamba ukasema kwamba viongozi wangu wamenituma, au unatakiwa useme kwamba haijatendeka nini? Haijatendeka haki. Utaulizwa haki gani haijatendeka? Kwamba bwana kura zimeibiwa, atuoneshe hizo kura halali na zilizoibiwa ziko wapi? Wewe unazo? Unazo hizo kura?
Jibu ni hakuna.
Hakuna. Ina maana kama hakuna ina maana wewe unachokifanya uelewi. Hivi vitu lazima ufanye ukiwa na uelewa. Kama huna uelewa usishabikie tu vitu. Ushaelewa? Kitu ambacho wapinzani yani wamekosea muda mrefu, mimi hilo tatizo linaeleweka. Nadhani hata wewe mwenyewe unalijua kwamba wao wanachoangalia kwamba maslahi ya kwao sio ya kwetu. Nadhani unakumbuka kulikuwa na janga la corona. Lile tatizo sio la kisiasa. Ushaelewa? Mimi mwenyewe sio CCM. Ushaelewa? Lakini kuna tatizo kama lile, Zitto alituambia tukae ndani, rais anatuambia sisi tuendelee na kazi. Zitto anasema tukae wapi? Kipindi hiko anachozungumzia sisi tukae ndani, sisi wengine tukitoka ndo tunakula. Ushaelewa? Yeye ana mshahara, ana posho. Yeye akikaa ndani hata mwaka mzima, maisha yake yanaendelea vizuri, familia yake inaendelea vizuri. Alafu jambo lingine Tanzania ambao wanatakiwa waelewe kwanza, mwanasiasa kazi yake ni siasa. Ushaelewa? Hata kwenye pasipoti yake ya kusafiria kaandikwa pale mwanasiasa huyo. Ile ndo kazi yake. Na maana ukimwona anapiga kelele pale ndo anatetea ugali wake. Ushaelewa? Wewe kama mwendesha bodaboda, ina maana kazi yako ni nini? Haya, wewe kipindi cha corona yeye kakaa ndani.
Anaongea kwenye mitandao ya kijamii anasikika. Wewe bodaboda unaweza kuendesha bodaboda kwenye mtandao wa kijamii? Haiwezekani. Ina maana vitu vingine unatakiwa pia lazima kidogo akili uihusishe sana, ujadili jambo kichwani ndio ufanye.
Kutumia akili. Blaza nani unaitwa?
Ila mimi naitwa Abdul.
Au unataka kumalizia kidogo?
Ndio hivyo nakwambia hivyo. Lazima kidogo tutafakari. Kweli hiki kilichotokea kweli kinamgusa kila mtu. Lakini kila kitu lazima kwanza ukitafakari. Ukifanya tu vitu kwa kukurupuka kidogo kuna mashaka, kutakuwa na mashaka. Ni hayo tu.
Nikushukuru sana.
Hamna noma ndugu yangu. Shukrani.
Blaza, habari ya wewe?
Ya salama, habari ya kwako?
Unaitwa
Masha Juma Masha.
Masha Juma Masha.
Ndio.
Tarehe 28 mwezi wa 10 ulitimiza haki yako kikatiba nadhani.
Ni kweli kabisa.
Piga kura. Kwa namna ambavyo uchaguzi ulienda na jinsi wewe ulivyoona, unaweza kaelezea kidogo?
Kuelezea naweza kaelezea kidogo, lakini ni uchaguzi umeisha, tuendelee na maisha tu, hakuna kitu kingine sasa hivi.
Kuna kile ambacho kilidaiwa kwamba kuanzia leo tarehe 2 kuna watu watafanya maandamano ya amani kwamba hawakuridhishwa pengine na matokeo au utaratibu ulioendeshwa. Wewe Masha kama Masha unaweza ukazungumza nini?
Mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu wale pia nao ni viongozi kama viongozi wengine. Kwa hiyo wana maana mpaka wanataka kuitisha maandamano, wana maana yao na sababu ni nini, wanajua, wanaweza kueleza wananchi. Kama watakubaliana wao itakuwa vizuri.
Swala la vijana kuingia barabarani kimaandamano, unahisi kwako ni sawa pengine kwenye swala zima la amani na vitu kama hivyo?
Kama ni sawa ni wajibu kufanyaje? Kuandamana, lakini sio kama sio sawa haina haja kuandamana.
Wewe mwenyewe unaona sio sawa kabisa.
Mimi nimesema kama nilivyokueleza.
Ungeambiwa washauri vyama pinzani pengine au vyama vilivyopo, vyama vyote, ungeshauri nini hasa?
Ningewashauri wafanye mpango, wakae kwa kitu kimoja, watafute katiba mpya ipatikane, katiba huru yani, ili uweze kuingia kwenye uchaguzi uliokuwa sahihi, wasio na matatizo kama haya yanayotokea mbalimbali. Kwa mfano kama sasa hivi wanataka kuandamana kwa sababu ya hayo, lakini ingekuwa na katiba huru mambo haya yasingejitokeza. Ungepata usahihi sahihi kabisa.
Nikushukuru sana Masha.
Na mimi nikushukuru sana, kazi njema.
Asante sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.